Watoto wetu na mabinti zetu na kuwa najis na kuchukua mali zetu kama wanaofanya leo, basi sisi tumewajibishwa. Hii jihadi inaitwa jihadu faradhul ain, jihadu daf'i au jihadu difai, jihadi ya kuzuia nafsi yako. Kwa hiyo hapo zinakuwa shuruti tano au nne. Ikhtalafa alulama ala dhalik, wametofautiana wanawachuoni juu ya hilo. Sharti ya kwanza ya daf'i, uwe Muislam, uwe na akili, uwe baligh, wasalamatu min adh-dharari, na usalimike na kipofu, sijui na nini, vitu ambavyo vinakupelekea wewe usiende jihad. Lakini pia hatujakuzuilia ikiwa kipofu wataka kufa shahidi, ya Allah takuachia kwa nas na nususi zingine zilizokuja kuonyesha pia hata vipofu katika zama za Rasuli sallallahu alaihi wasallam walitamani, na alhamdulillah Allah azza wa jalla akawajalia mina shuhada. Hizi ni sharti nne tu za difai ambayo ni faradhul aini, lakini talabi ni faradhul kifaya, wachache watatosheleza. Amiri atachagua hawa na hawa waelekee na wataenda kutembeza safe. Kwa hiyo kuna shubha, watu wamekataa jihadi. Talabi haipo kwa sasa ulimwengu mzima. Jihadi inayofanywa katika ulimwengu mzima ni difai, jihadi ya kudafi adui wanaoingia katika miji ya Waislamu, na nitakupigieni mfano biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Tusiende mbali, tuangalie ardhi ya Somali. Al-Shabab, harakatu Shabab al-Mujahidin, hafadhahum Allahu ta'ala, Allah wahifadhi mujahiduna wa Somalia. Wameonyesha nia zao na ni madhubut, na insha Allah biauni llahi azza wa jalla, Allah akituwafikisha na sisi tukaungane na ndugu zetu, pamoja na kuwa makufaru wameweka kila namna ya illa na vizuizi vya sisi kuacha hijra, lakini ikipatikana nafasi tutaambiana, jamani, twendeni tukashirikiane na ndugu zetu mujahidun katika ardhi ya Somali. Leo ni kazi, watu wanakwenda, wanashikwa, wanarudishwa, wanateswa, wanauawa, lakini wanaenda wapi? Wanaenda katika ardhi almarika, ardhi ambayo mtu akifa pale ndiyo shahid, atooshwa na atazikwa katika sehemu ile ile aliyofia. Na Waislamu wakipenda kumsalia watamsalia, hakuna nahyu, hakuna katazo, ni jambo la istibab. Ukipenda utamsalia shahid au utamsalia. Hii ni fiqhul jihad ya mujahidun. Sijui mashekhe wa salatin nao wasemaje, maana hatutaki kusikia maneno yao mengi ya kera, mengi ya wafanya Waislamu wakae katika dhulla na unyonge. Kwa hiyo Somalia wako katika jihadu faradhul ain ambao ni difaa. Wameingia watu kutoka Ethiopia, wametoka Rwanda, Burundi na wengine wametoka sehemu mbalimbali wameingia pale. Kwa hiyo Somalia ni jihadu ya faradhul ain, difai. Mali kadhalik, Nigeria pia, Suria, Afghanistani, miji yote wameingia makufaru katika miji hiyo kwa lengo la kuwaua Waislamu na kuchukua mali zao, kama tunavyoona na tunavyosikilizishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna watu wanasema kaifa nujahid walaysa lilmuslimina khalifa, vipi sisi tuweza kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyakuwa Waislamu hawana kiongozi? Wamejalia sharti, na sisi tuwauliza hii sharti iko wapi? Ni kitabu gani imejaliwa ni sharti ya imam? Unapoweka sharti, sio umekaa wewe na shekhe wako sehemu fulani mkakubaliana kwamba manhaji yetu sisi ya Dammaj au ya Saudia Salafia wanaopinga jihad, hii ndio manhaji yetu sisi. Sisi hatuna shida ya kuchukua maneno ya shekhe, hatuna shida kabisa, lakini maneno ya shekhe tuna shida nayo na sherehe yake. Ikiwa sherehe hiyo ameitengeneza katika mazingira ya kutoa dalili kwenye Qur'ani na Sunna, hapo sisi tuweza kuchukua biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini kama hakuandaa mazingira hayo, kwa nini tuchukue maneno ya mtu, maneno tu ya Sheikh al-Muasara wa zama zetu, yusibu wa yakhta, anapatia na kukosea. Kwa lazima tuchunguze sana ndugu zangu katika imani. Hii ni katika Uislamu na haki sisi tuzungumzie Uislamu unasemaje. Sisi wenyewe kwanza lazima tusafishane biidhnillahi subhanahu wa ta'ala kabla ya kufikia sehemu ya nje. Sisi wenyewe tufahamiane, huyu manhaji yake anapinga jihadi, alafu anamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua yake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mujahid. Mmoja katika fadhila Allah subhanahu wa ta'ala alizomjalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kusimamisha daulatul islamia.
Mitume wengine wote hawakusimamisha daula ya Kiislamu, si Musa, sio Isa, sio Suleiman, sio Daud, sio Ilyas, sio wengine wote, bali ni Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Na sisi ni ummatul mujahida, ni jambo ambalo liko ndani ya damu. Muislamu akitoa shahada basi tayari ndani ya nafsi yake anahisi anataka kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wapo Waislamu wanaosema hatuwezi kupigana jihad mpaka tumpate khalifa au amir au imam. Wanakusudia amiru daula ambaye markazi yake kubwa itakuwa Mamlakatul Arabia Saudia, ndio wanakusudia hivyo. Lakini mbona wanawatukana mujahidin ambao wanaipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hii ni shubha, wa hiya shubhatun auha, hii ni shubha ambayo sheitanu laanatullahi alayhi amewafunulia watu wake, ameipamba katika nyoyo za hao wenye kupinga jihadi. Lilmukhadhalin, kwa wale wenye kupinga jihadi na wale wenye kubakia katika miji yao. Kwa hiyo sheitani laanatullahi alayhi amewapa wahi kwamba jamani, msikubali kabisa jihadi mpaka apatikane imamu, na viongozi wao wanafahamika. Na mapote hayo nimekutajieni mwanzo, wako waitwa Hizbu Tahrir, wako Salafia kutoka Damaj, wana vitongoji na hapa Arusha wapo na walikuwepo, watakuwepo illa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea katika Qur'ani ndani ya suratu Al-An'am aya nambari 112 mpaka nambari 113, wasema wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa, hivi tumejalia sisi kila nabii atapata adui. Shayatin al-insi wal-jinni, adui ambaye ni sheitani wa kibinadamu na sheitani wa kijini. Adui ambaye ni sheitani wa kijini, huyu hawezi kumtoa kwa mtutu, hawezi kumtoa kwa tadribu almuaskara, kama alivyozungumza Ibn al-Qayyim Jawziyya katika kitabu chake amekiita Madariju Salikin baina almanazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Huyu adui wa kisheitani wa kibinadamu ataondoshwa kwa saif, kwa kuwa, na adui wa kijini ataondoshwa kwa kusomewa ruqya, Suratul Fatiha, Ar-Rahman, Al-Jinnu, ndio ataondoshwa, asema Ibn al-Qayyim katika Madarij Salikin baina almanazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sasa ukibadilisha huyu adui wa kisheitani wa kibinadamu ukataka umuondoe kwa kusoma Qur'ani na kufanya maandamano, hawezi kuondoka. Alafu adui wa kijini, sheitani wa kijini, ukaamua kuchukua mtutu, sijui utamuonaje, kwa sababu huwezi kumuona jini. Kwa hiyo utamaliza risasi zako kwa kushambulia mashambulizi yasiyoonekana. Kwa hiyo usibadilishe, na watu wanaopinga jihad wanabadilisha mfano wa haya tuliyosema. Allah ameelezea mpaka mwisho wa aya, unaweza ukairejea kauli hii ya Allah tabaraka wa taala. Kisha akasema yuhi ba'dhuhum zukhrufal qawla ghurura, huyu sheitani wa kijini anawaletea mambo katika nyoyo zao, fikra, maneno ya uongo uongo na ujanja ujanja, kwamba sasa hakuna jihadi mpaka apatikane imamu, na kama imamu hakupatikana basi jihadi haipo. Haya ni maneno ambayo yanasemwa na kwa uhakika si sahihi, ni kutokana na sheitan lanatullahi alayhi. Kisha hii shubha imechukuliwa na watu wengine wakaonyesha kuwa na nia nzuri, kwamba wao wamekusudia, alhamdulillah, nia yao ni nzuri, kuwafanya Waislamu wasiende wakapigana pigana tu, hawana kiongozi, hawamjui kiongozi wao. Kwa hiyo wakajalia hii ni sharti katika sharti za jihadi katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Sisi tunasema sio sawa, bal annahu yajibu ala almuslimin, bali inawapasa Waislamu wote an yuamiru ahadahum, wamchague mmoja wao wakati amekosekana khalifa, amekosekana amir, amekosekana imam. Sio kwamba hazikupita zama wakakosekana makhalifa katika miji ya Waislamu, zilipita zama, na insha Allah taala tutaashiria katika kitabu cha Ibn Kathir ambacho amekiita Bidayatu wa Nihaya, akielezea kwamba zilipita zama Waislamu wana khalifa, kwa maana walichaguana wao kwa wao nani atakuwa amiri wao wa muaskara, amiri wa jihad, na jihadi ikaongozwa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikiwa atakosekana khalifa na amekosekana amir, na huyo twasema ndio imam, imamu ambaye anawasalisha watu swala ya jamaa. Maimamu waliotangulia ndio walikuwa wanawasalisha watu. Kulikuwa kuna maimamu wengine isipokuwa kwenye misikiti ya nje ya mji wa Madina al-Munawwara. Kwa hiyo jambo limewapasa Waislamu watamchagua mmoja wao awe ni kiongozi wao alaihim liljihad fi ghiyabi al-imam, wakati atakapokosekana imam hayupo, basi atachaguliwa mtu mmoja mwenye ilmu mashallah, ana utambuzi wa kuelewa masaili ya jihad, ndio atamfanya amir. Na hivi ndivyo wanafanya Al-Shabab. Lazima tuashirie Al-Shabab wana kiongozi wao ambaye ni amiri wa Harakatul Shabab Al-Mujahidin. Wako kwenye website, ukienda kwenye Wikipedia ukaandika Al-Shabab utakuta historia na jihadi imeanza mwaka gani. Al-Shabab kiongozi wao anaitwa Abu Zubair. Abu Zubairi ametakharraj katika vituo vya kujifunza tadribu al-muaskara kilichoongozwa na ndugu yetu katika imani, kipenzi chetu, shekhe wetu, tuona uchungu akitajwa vibaya, mujahid fi hadha al-asri al-battal, amesifika kwa kila namna ya uzuri, ametoa mali yake kuwasaidia mujahidin, ameenda kukaa Afghanistani na mwisho anaishi maisha ya uficho. Al-akh akhuna fillah Osama ibn Muhammad ibn Awadhi ibn Laden rahimahullahu ta'ala, mujahidi huyo. Wengine wasiompenda huona Osama na Sheikh, watu wanauliza katika komenti zao, Sheikh, tutakujibuni ushekhe wake na tutaweka kauli zake muone, sio si twasema Allah ametusikilizisha Qur'ani alikuwa anaistadili kama dalili, ahadith, si twasema ni Sheikh, lakini Sheikh anayemkusudia kalimatu Sheikh, wana wachuoni wamefasiri. Ukiangalia Lisanul Arab au Mujamul Wasit, hizi kamusi ambazo sisi Ahlu Sunnah wal Jamaa tutumia, sio Munjid, kamusi ya Manasara. Neno Sheikh kilugha laelezea mtu ambaye anaanzia miaka 50 ila masha Allah, ndio aitwa Sheikh. Na neno hili ambalo limekuja kilugha ndio limetumika katika Qur'an. Ukiona kalimatu Sheikh fil Qur'ani ina maana kuanzia miaka 50 kuendelea. Bas, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kalitumia neno Sheikh, ametumia neno Sheikh kilugha, maana yake mtu aanzia miaka 50 kuendelea. Kwa hiyo kijana kama mimi sio Sheikh, na watu wengine wasema Sheikh ina maana nyingi. Miongoni mwa maana za Sheikh kuwa na elimu. Wapi umetoa hilo jambo? Dalili nasema Sheikh hii ya kuwa na miaka kuanzia 50 kuendelea, wamejalia wanawachuoni wa lugha ni kilugha na imethibiti katika Qur'ani na Sunna. Mie sijaona na sisemi pengine neno hili halipo, lakini nasema pia nahitaji kuonyeshwa maana ya shekhe ni mtu mwenye elimu. Maana ya shekhe ni mtu mwenye elimu. Na usiniambie amesema shekhe wako si katika lugha gani. Mtajie Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa salaf. Hapo tu ukianza kumtajia hawa wanawachuoni wa sasa walioishi katika kimvuli cha udhalili na unyonge. Mara nyingi Allah unikumbusha sana Allamatu Salafi, aitwa hivyo Sheikh Muhaddith Muhammad Nasiruddin Al-Albani, wakati anatoka mji aliyokuwepo kwenda mji mwingine, inahitajika awe na passport, awe na visa, na hiyo passport kwa manhaj ya Sheikh Al-Albani haihitajiki Sheikh Albani kuweka mambo ya picha kwa sababu ni haram kwa wao. Kafika ina mke wake, maafisa wa immigration wakaitazama passport ya mke wake, anaenda kwenye kheri, mashallah, Sheikh Daya akasema, sisi tutahakikisha vipi kama huyu mwanamke aliyevaa niqab ndio huyu kwenye picha hii? Atoe niqab. Mke wa Sheikh Al-Albani akawa mzito na nini, Sheikh akamwambia toa niqab. Katoa niqab uso wa mke wa Sheikh.
Ambaye anasema picha haramu. Sura ya mke wake ikaonekana kwa mmoja ya maafisa wa immigration.